Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA leo limeweza kutangaza vipengele vitakavyokuwepo kwenye tuzo za muziki Tanzania mwaka 2020-21 ambazo zinatarajiwa kutolewa mwezi Machi mwaka huu 2022, hii ikiwa ni baada ya miaka kupita bila kufanyika kwa tuzo hizo, ambapo pamoja na vipengele vya mwaka huu ambavyo havikuwepo miaka iliyopita ni pamoja na kipengele cha DJ bora wa mwaka. Vipengele hivyo vimeweza kutangazwa na naibu katibu mkuu wa baraza hilo Mr. Mniko, ambaye alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari siku ya leo.
Kama mnakumbuka siku ile tulisema baada ya uzinduzi tutaweka hadharani vipengele vya tuzo ambazo zinashindaniwa, na baada ya kuweka kwa sababu vipengele hivi vimekuja baada ya Baraza la Sanaa la Taifa kupitia kamati ya maandalizi ya tuzo hizi tulipata wasaa wa kukaa na wadau wetu, wadau wa muziki, vyama na shirikisho la muziki pamoja na wadau wengine, tukajadili. Kwa hiyo tukaona vipengele hivi vinafaa kwa ajili ya tuzo za mwaka 2020 na 21. Kwa hiyo tunaomba tuviweke hadharani ili wadau pia na wenyewe wapate muda wa kuviona. Tutatoa siku tatu, yaani maana yake kuanzia leo siku ya Jumapili, Jumatatu hadi Jumanne. Siku ya Jumatano tutatoa final kabisa. Maana yake katika siku hizi tatu tutatoa fursa kwa wadau wengine kuangalia, kutoa maoni kama yapo. Lakini itakapofika siku ya Jumatano itakuwa tarehe 2 tutatoa final. Ambapo baada ya hapo sasa tutaweza kutoa taratibu nyingine za namna gani washiriki wataweza kushiriki katika tuzo hizo za 2021. Ya, ni tuzo za mwaka 2021 lakini zinatolewa siku ya kilele ni tarehe 26 mwezi wa 3 2022. Sasa vipengele au categories ni kama ifuatavyo. Tuna vipengele au categories 19, lakini tuzo zitakazotolewa ni jumla ya tuzo 52. Maana katika kila kipengele au katika kila category ndani yake kuna vipengele, kuna tuzo mbalimbali. Unaweza kukuta category moja ina tuzo tatu, category moja inaweza kuwa na tuzo nne au tano, au nyingine category moja inaweza kuwa na tuzo mbili. Kwa hiyo jumla ya tuzo ni 52, lakini jumla ya categories au vipengele ni 19. Sasa ni zipi hizo? Kwa haraka haraka labda, kwa sababu tutaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii, akaunti ya Instagram ya BASATA, lakini pia wanahabari ambao tuko hapa mtapata muda wa kuzisambaza ili wananchi wote wazione kwa ujumla. Lakini kwa haraka haraka tutakuwa na kipengele au category ya R&B ambapo ndani yake tutakuwa na wimbo bora wa R&B, msanii bora wa kiume wa R&B, msanii bora wa kike wa R&B. Lakini pia tutakuwa na hip hop. Ndani ya hip hop tutakuwa na tuzo nne ambazo ni wimbo bora wa hip hop, msanii bora wa kike wa hip hop, msanii bora wa kiume wa hip hop na mwandishi bora wa hip hop. Lakini tutakuwa na kipengele cha Bongo Flava. Katika Bongo Flava tutakuwa na wimbo bora wa Bongo Flava, tutakuwa na msanii bora wa kiume wa Bongo Flava, msanii bora wa kike wa Bongo Flava. Kwa hiyo ndani ya Bongo Flava tutakuwa na tuzo tatu. Lakini katika dance au rumba tuna tuzo tatu pia. Tutakuwa na wimbo bora wa dance wa rumba, mwimbaji bora wa dance wa rumba na mtunzi bora wa dance au rumba. Tutakuwa na kipengele pia cha taarab. Ndani ya taarab kuna tuzo tatu. Tutakuwa na wimbo bora wa taarab, mwimbaji bora wa taarab na mtunzi bora wa taarab. Kipengele kingine ni reggae, ambapo kutakuwa na tuzo mbili. Tutakuwa na wimbo bora wa reggae na mwimbaji bora wa reggae. Lakini tutakuwa na kipengele cha singeli ambapo ndani yake kuna tuzo mbili.
Kuna wimbo bora wa singeli na msanii bora wa singeli. Na hii kategori nyingine ni wimbo wa asili, ambapo kuna tuzo mbili. Tutakuwa na wimbo bora wa asili na mwanamuziki bora wa nyimbo za asili. Lakini pia kipengele kingine au category ni wimbo bora wa kushirikiana, yani best collaboration. Hapo kuna tuzo moja tu. Hii inaitwa Best Collaboration Song of the Year. Lakini kipengele kingine ni mwanamuziki bora wa mwaka, ambapo hapa kutakuwa na tuzo mbili. Kutakuwa na msanii bora wa kiume wa mwaka na msanii bora wa kike wa mwaka. Kipengele kingine ni wimbo bora wa mwaka. Hapa kuna tuzo tatu. Kuna wimbo bora wa Bongo Flava, kuna msanii bora wa kiume wa Bongo Flava na msanii bora wa kike wa Bongo Flava. Lakini tutakuwa na kipengele au kategori inayohusu mwanamuziki bora chipukizi wa mwaka. Mwanamuziki hapa kuna tuzo mbili. Kuna mwanamuziki bora wa kiume anayechipukia na mwanamuziki bora wa kike anayechipukia. Kipengele kingine ni kwenye majukwaa ya kidijitali, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema siku ya uzinduzi kwamba tuzo hizi pia zinachukua kama nafasi ya kuhamasisha wanamuziki kutumia njia za kidijitali. Hapa kuna tuzo tatu, ambapo kuna chaguo la watazamaji au wasikilizaji kidijitali kwa msanii bora wa kiume, inaitwa Best Male Digital Viewers Choice. Lakini pia kuna tuzo ya chaguo la watazamaji au wasikilizaji kidijitali kwa msanii bora wa kike, inaitwa Best Female Viewers Choice. Lakini pia kuna tuzo ya tatu ambayo ni msanii aliyefanya vizuri kwenye jukwaa la kidijitali. Kipengele kingine ni mzalishaji au mtayarishaji bora wa mwaka. Hapa kuna tuzo nne. Kuna mtayarishaji au mzalishaji wa hip hop, kuna wa singeli, mzalishaji wa bongo flava, mzalishaji wa taarab na mzalishaji wa dance. Pia tutakuwa na kipengele cha DJ bora wa mwaka. Hapa tutakuwa na tuzo mbili. Kuna DJ bora wa kiume na DJ bora wa kike. Kipengele kingine ni mtunzi bora wa muziki. Hapa kutakuwa na tuzo mbili. Kuna mtunzi bora wa kiume na mtunzi bora wa kike. Kipengele kingine ni mnenguaji au dancer bora wa muziki. Hapa tuna tuzo mbili. Kuna mnenguaji bora wa kike na mnenguaji bora wa kiume. Lakini pia kuna kategori inayohusiana na msanii bora wa Afrika Mashariki. Hapa kuna tuzo moja tu. Lakini pia kuna kipengele kinachohusiana na video bora ya mwaka. Hapa kuna tuzo nne pia. Kuna video bora ya mwaka, kuna mwongozaji bora wa video wa mwaka, lakini kuna mwigizaji bora wa video za muziki wa kiume, lakini pia wanaitwa video king. Alafu pia kuna mwigizaji bora wa video za muziki wa kike, huyu ni video vixen. Lakini tuzo nyingine au kipengele kingine ni kinahusiana na tuzo za heshima. Hapa kuna tuzo nne. Kwa hiyo ukizijumlisha hizi hapa unapata kuna vipengele 19 na tuzo 52 kwa ujumla. Kwa hiyo kama nilivyosema, hizi zitawekwa hadharani kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye vyombo vya habari kwa ujumla, ili wadau wapate muda na wao kuziona na kutoa maoni yote kama hayapo, kama yapo. Lakini pia kama hayapo, kama nilivyosema, siku ya Jumatano tutaweza kuzifinalize na kuweza kufuata hatua nyingine ya mchakato.